Sasa tasikia kalima kutoka kwa Sayyid Muhdhar bin al-Habib Shariff Khitamy. Tafadhal mashkura majur.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Bini'matihi tatimmu salihat. Nasimama hapa kwa niaba ya taasisi ya riadha sana, wakamuita kwamba huyu ndiye Babul Mustafa, ndiye baba yao. Ameanza wakati mrefu sana na mpaka sasa sisi tuko na yeye na tupata mengi sana. Leo ni furaha kubwa sana kwa sababu ya kazi ambayo kwamba ilifanywa na walimu vijana zetu. Wamefanya kazi kubwa sana mwaka mzima, asubuhi mpaka jioni. Tuwashukuru wazazi, nashukuru na watoto. Nataka kusema maneno mawili, lakini kabla sijasema, ilikuwa hapa mgeni wa heshima iwe ni sahibi yangu Permanent Secretary, katibu mkuu wa serikali Muhammad bin Daghar, ikawa hakupata kwa sababu leo wazindua mradi pamoja na rais wa Jamhuri ya Kenya. Akanambia, wallahi natamani sana kuja Lamu na hususan riadha, lakini sipati. Mimi nikamwambia basi tuletee mtu mwingine. Kuna kijana ambaye kwamba ni Dr. Ibrahim Dokocha, tushasema naye sisi. Akasema pia yeye hapati, lakini nitawaletea mtu. Mara jana nipigia simu akanambia mtu ni Abdul Aziz, ni Captain Abdul Aziz. Nikamwambia pia imepata kitiche. Hatukumtaua sisi, lakini huyu ni wetu. Huyu amezaliwa kwenye kitovu cha riadha. Babu yake amemtumikia Habib Saleh, babake ametumika hapa riadha, babu zake wote wametumika. Hawa ni watu walikuwa ni bitana ya Said Omar Aididi, ambaye kwamba ndiye imamu wa msikiti hunu. Said Omar Aididi ndio mwalimu wa wazee wetu, na mudiri hapa na Abdurrahman, wote hawa ni ndugu zake, ni ibn ami zake. Kwa hivyo kwetu Jamaluddin, kwa hivyo tumefurahi, bidhaatuna ruddat ilaina. Tuiambia serikali kwamba twataka watu wa Amu tutambuliwe kama walivyomtambua Abdul Aziz, na katika nyanja zote tuwe ni watu sisi wenyewe. Riadha imetoa scholars, machief kadhi wote, akiweko Sheikh Lamini. Sheikh Lamini amesoma kwa Sheikh Abdullah Bakathiri. Sheikh Abdullah Bakathiri atoka riadha. Chief kadhi mwingine ni Said Ali Badawi, ametoka riadha. Sheikh Abdullah Khatibu ni katika mwanachuoni mkubwa sana, ndiye aliyemchemesha Sheikh Bereki, akamshika mkono akamweta riadha. Sheikh Bereki amesomesha makadhi wote Na machief kadhi ambao kwamba walioko nyuma. Kwa hivyo Sheikh Abdullah Khatibu ndio aliyomsomesha Bamwenye. Said Muhammad Adnani alisomeshwa na Sheikh Abdullah Bakathiri, kisha akashikwa mkono akaetwa Riadha. Kwa hivyo Riadha, na huyu hapa amemtaja Muawiya. Muawiya ni katika wanafunzi wa Said Ali Badawi, alitoka akaenda zake Moshi na huko elimu imeenea sharkan wa gharban. Tuwaambia serikali, tuiambia serikali, hatutaki machief kadhi wa kuja kugawanya Waislamu. Hatutaki machief kadhi wa kutuambia mutafunga mkitaka musitake. Sisi hatukufundishwa dini na wao, dini mahali pao hapa. Lamu imetoa elimu hapa Kenya nzima na East and Central Africa. Kwa hivyo serikali wajue watu gani wa kutaguliwa, kwa sababu wafdi wa Azhar hapa amesema kwanza kitu muhimu ni adab, etiquette ndio kitu muhimu kabla al-ilm, ni adab kabla al-ilm. Leo wewe wataka kupewa uchifkadhi watukana watu, waambia mtafunga mkipenda msipende. Kwa hivyo serikali lazima iwaangalie track record za watu ambao kwamba wataka uchifkadhi, si yoyote apewe tu. Waislamu wana haki ya kuangalia na wa kusema yupi atakayetufaa na yupi ambaye kwamba hatufai. Na sisi kama Riadha tutatoa misimamo yetu tabaan, ikiwa Waislamu tutashirikiana, mamufti, tuna mufti Kenya hapa na tuna kikao Ramadhani hii ya mufti ya kutoka Tanzania, kutoka Burundi, kutoka Rwanda, kutoka Kenya na kutoka Tanzania, wazungumze mambo muhimu sana ya Waislamu katika nchi yetu. Hatutaki watu ambao kwamba wenye elimu ya sandanzine waineneao hunena watakalo. Sisi tunao wanazuoni kama hawa, ni fakhri yetu. Tuiambia serikali kwa niaba ya Riadha, ni lazima mtutagulie watu ambao kwamba wastahiki kwenye cheo kile. Ikiwa hichi hilo hatutoweza kuwasikiliza kwa vile watakavyo wao, sisi twafuata madhhabi Shafi'i na itakwenda vile vile, hatutaweza kugeuza. Sisi hatuwezi kugeuka tukawa tuna agano jipya. Hakuna agano jipya, agano ni lile lile. Ala al-athari qad sirna wama daru bihi durna nutabi'uhum ala al-athar. Wa bihadha wassalamu alaykum wal afu minkum.